Yesu ndiyo sura na mfano wa Mungu. Yesu ndiye sura na mfano wa Mungu. Bado ni kitabu cha Mwanzo. Ni Mwanzo 1:26 mpaka 28 pale. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Manake tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu haiongelei watu direct. Ilikuwa inaongelea mtu kama mbegu, na kutokea ndani ya huyu mtu kama mbegu watatokea watu wengine. Haleluya. Ambao watachukua the same same. So mpango wa Mungu ni watu dunia mzima, dunia yote wachukue sura na mfano wake. Na watu dunia mzima watakuwaje sura na mfano wa Mungu? Ni lazima kuwekwa na mbegu ambayo ikiwekwa kwa mchanga itafanya nini? Ikitokea kwa mchanga inazaa mbegu za aina yake. Tutaangalia hiyo mambo ya mbegu za aina yake. Very good, kwenye kitabu cha Mwanzo. Na ndio utapenda kitabu. Yaani kama kuna vitabu utapenda kwa Biblia yote, ni kitabu cha Mwanzo. Utakuwa ukisikia tu mtu akitaja kitabu cha Mwanzo unasema wow, my favorite book. Ndio kuna watu wanakichukia sana. Na ndio kitakuwa kitabu the best. Maana ukikosea hicho kitabu, vingine vimekosea. Na ukijua hicho utakipenda. Utakipenda. Maana hicho ndio kitafungua, ni funguo wa vitabu vingine vyote. Amen, amen. Glory, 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 glory. So sura mfano wa Mungu anaelezea Yesu, Yesu ndio sura na mfano wa Mungu. Anafasiri kile Musa anasema katika kitabu cha Mwanzo. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Manake moyo wa mtu usio na injili, moyo wa mtu ambaye haujapokea injili au hauna injili, kuna giza na ukiwa. Kwa standby. Tunarudi kwenye Mwanzo 1:2. Moyo wa mtu usio na injili, manake una giza, una utupu. Una giza na una utupu. Una ukiwa. Moyo wa mtu ambaye hujapokea injili, kuna giza, kuna ukiwa, kuna utupu. Alafu anaelezea injili ya Kristo kama sura ya Mungu. So injili ya Kristo inatupa sura ya Mungu ndani mwetu. Natupa sura ya Mungu ndani yetu. Kwa kusema hivyo, so anaposema, turudi kwenye Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2 anaposema hivi, Mwanzo 1:2 anaposema kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Uso wa vilindi vya maji, maanake anazungumzia mioyo ya watu. Hiyo ni mioyo ya watu tayari ambayo haijapokea injili. Mioyo ya watu ambayo haina Mungu ndani yake, haina nuru. So kwa kusema hivyo, Yesu ni nuru ambaye anang'aa katika moyo wa mtu ambaye ameamini. Haleluya. Yesu ni nini? Yesu ni nuru ambaye anang'aa katika moyo wa mtu ambaye anaamini. So anaposema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, maanake ni nuru kung'aa katika moyo wa mtu duniani. Anaposema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, maanake ni nini? Ni nuru kung'aa ama kuangaza katika moyo wa mtu duniani. Nuru kuangaza katika moyo wa mtu duniani. Ndio Roho wa Mungu akatulia katika uso wa vilindi vya nini, uso wa maji. So anaposema kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, manake anaongelea nchi kama watu. Watu Duniani. Duniani kulikuwa anavyosema nayo nchi ilikuwa ukiwa, manake dunia ni dunia. Tena ilikuwa utupu na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So watu wote duniani giza lilikuwa linakaa kwenye mioyo yao kwa sababu hawana Mungu. Ndio Mungu akaanzisha mpango wake wa kuwasha nuru au kuleta nuru katika mioyo yao, kuleta uzima, kuleta mwanga, kuleta tumaini katika mioyo yao. Watu walikuwa wamepotea, watu walikuwa wameangamia bila Mungu. Hivyo hii ilikuwa kuelezea wokovu katika Kristo Yesu. Ukinaposoma 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Hebu nisomee 2 Corinthians chapter 4 verse 6.
Wa pili 4 mstari wa 6.
Ehe.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Ehe. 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 So hiyo inaongelea nini? Inaelezea wokovu katika Kristo Yesu. Wokovu tunaopata katika Kristo Yesu. So mtu ambaye ameamini Injili manake nuru inang'aa katika moyo wake. So kuna rejea nyingine ya Yesu kuwa nuru. John 1:4. John 1:4. Tuone Yesu kama nuru. John 1:4 kwa haraka kidogo. John 1:4.
Na 1 mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo kulimo
ulimokuwa uzima, na nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe. Yes, huo uzima ulikuwa nini? Ndani yake ni nani kwenye muktadha ule? Ndani ya Yesu Kristo ndio kulikuwa na nini? Na uzima. Na huo uzima anaita ni nini? So nuru pia inaweza ikaitwa nini? Uzima. So nuru ndani yetu ni uzima wa Mungu ndani yetu. My friend, tunaishi milele. Si hatufi. Tumepokea maisha ya Mungu ndani yetu. Tumepokea maisha ya mfalme. Tumepokea maisha ya Baba. Vinasaba vyote vya Baba vinakaa ndani mwetu. Glory to God. So anazungumzia Kristo ndani, so ndani ya Mungu tunapata nini? Tunapata uzima. Tunapata uzima ambao uzima ni nuru. So first John chapter 1 verse 5. First John chapter 1 verse 5. Kwa haraka kabisa. First John 1:5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Walisikia kwake nani? Kwenye muktadha anaongelea walisikia kwa Kristo.
na kuihubiri kwenu,
Wakaihubiri.
ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Kwamba Mungu ni nuru. Giza lolote hamna.
Ndani yake.
So Mungu ni nani? So anayeng'aa, anasema aliyesema mwanzo ndiye anayeng'aa mioyoni mwetu. So Mungu yuko ndani yetu kama nuru inaong'aa. Je, tuko gizani sisi? Tunajua, hatujui kwenye tunaenda. Unajua wakati mwingine muamini waacha kukaakaanga kama watu wa duniani, unasema unajua mambo ya kesho sisi hatujui, mambo ya kesho sisi, wewe ndio hujui. Unajua mambo ya mwaka kesho sisi hatujui bila kutakuwa. Na manabii wako mpaka wanaambiwa kwa mwezi 1 mpaka anaambiwa kila kitu chenye kitakuweko kule. Na ndio sababu ukisemaga mambo kama haya utakufa tu kiujinga ujinga kama hata hujui. Utakuwa mtu wa ajabu na familia alafu kufe kama hujui, but you are not serious kabisa. Kuna watu wanataka viboko. Ye kesho itaishughulikia tu hii kesho, mambo ya kesho Mungu ndiye anajua. Kwani huyo Mungu anakaa wapi? Mambo itajiendesha bila wewe? Naishi kiholela holela tu. Mungu anayejua kesho anakaa wapi maji? Na Mungu anasemaje? Sitaacha litendeke kama sijawafunulia manabii. Alafu wewe uko pale unasema je, mambo ya kesho Mungu tu ndiye anajua.
Nilisikiza mtumishi mmoja wa Mungu anasema Mungu anapenda sana kupeana, okay, anatumia neno udaku, yani Kwa mabano, yaani anapenda kuongea. Mungu hapendi kuweka siri.
Yes.
Anapenda kuongea ongea. Au kusema kuna nabii fulani, sijui mke fulani alisema ataenda kwa nabii. Leo nabii akimwambia ile kitu inakusumbua ndani ya moyo wake, anasema atagundua kweli, sijui Mungu atamsaidia kitu kama hiyo. Mungu akaenda akanong'onezea yule nabii kwa masikio vile ambavyo ni nani anakuja, vile ambavyo ni muonekano wake, na akamwelezea mpaka kile ambacho huyu mwanamke ako nacho ndani ya moyo wake na vile ambavyo atamwambia.
Tamani kufika huko. Wewe tu ndio bado hujafikia, lakini tamani. Kwani sijawaambia hapa nilikuwa niende kulaswa? Kwani nilijuaje? Usitamani kukanga tu hapo tu, hatujui ya kesho. Unaenda kazini ati unafutwa tu kazi kimalenge malenge, hatujui. Mtu ameshaisema hivi, mtu ambaye ukitaka kujua utatumika sana kwenye eneo la kinabii ni wakati mambo inatendeka, alafu unapaka unahisi vibaya sana, kwa nini hili jambo litendeke kwenye uwepo wangu bila mimi kujua? Unakuwa nayo maswali, unakosa usingizi, unakosa amani. Kwa nini hili jambo litendeka na mimi sikujua? Haichakaa sawa. Ndio sababu Mungu wakati mambo yanaenda kutendeka Sodoma, hakupaibasi nani? Ibrahim. Alimjulisha nini inaenda kufanyika. Yaani unaenda kazini mpaka alafu niambiwe nirudi nyumbani, mpaka nikae chini nijiulize, mimi niko mjinga kiasi gani hiki? Wacha niwaambie tu kweli wa mambo. Kuna vitu zingine unafaa ufike mahali mpaka ujipike, useme si normal. Mambo kama haya, mtumishi wa Mungu, Mungu anakaa ndani yangu, mambo ikafanyika, nimekaa pale kabisa, hata sikusikia kawazo. Ndio sababu mimi mambo mengi ikifanyika, mtu akiniambia, kitu cha kwanza nakaanga kujiuliza, nisikie kwanza ni nini, kuna ka influence fulani fulani, kuna tumambo nilisikia sikia kuhusiana na hicho kitu. Kama sikusikia nasema leo hapa nililala aje kweli. Haiwezekani. Haichakaa sawa. Tuko pamoja?
Nakumbuka December mdozi wangu aliniambia kwamba Karo, sijui vile January kutakuwa juu ilikuwa tarehe 8 December. Alikuwa aenda ongea na mkubwa wake, alikuwa anataka kuacha kazi. Sasa akaniambia, "Karo, siko sure venye January kutakuwa, maana mimi nataka kuacha kazi." So wakati alieleza nikamwambia kwamba ningekuwa ninajua kama ungekuwa unaacha kazi ningekuwa ninajua.
Yeah.
Sasa nikamwambia mimi sina wasiwasi, najua January nitakuwa kazi.
Yeah.
Juu ingelikuwa unaacha kazi mimi mwenyewe ningekuwa najua juu ninafanya kazi hapa.
Yeah.
Ningekuwa nimejua.
Wakati mwingine mtu akwambia, hiyo najua, don't worry, najua nini inaendelea. Hata nyumbani kwenu ushako, kuna vitu zingine unaambiwa tu mpaka unakaa kama uko gizani, ala ala ala, hata usikii kwa kaibu aibu. Mtumishi wa Mungu anastuka, ala, ati wakati mwingine nakwambia nina information kuhusu hicho kitu unaniambia. Na wakati mwingine mimi wanawaambia kabla hawajaniambia. Ni confirmation inakuja tu, mama ananiambia chenye ulisema kimekuwa hivyo. Ha? Unajua shida, Mungu anasemanga na sisi mambo mengi sana. Hizo influence, hayo mawazo unayapata, hujawahi zingatia. Unaweza toka hata kwa nyumba unaenda kazini, unajua unasikia kabisa huko leo kutakuwa mikosi kweli huko, kunakuwa na mambo, kutakuwa na mambo ya ujinga huko sana. Unaenda unakutana naye alafu unakaa tu kama hukusikia kitu. Ha? Ni vitu ngapi umeenda mahali ama kufanya kitu kabisa ulikuwa umeshuhudiwa ndani kwamba kutakuwa hivi na ukaenda ikakuwa hivyo. Na ulijua kabla hata hujaenda bila kutakuwa. Unaweza kosa full information. Kila kinafanya watu wanakosa full information ni kwa sababu hawameditate. Hilo wazo linakuja alafu linapita.
Lakini ukikaa anza kumeditate katika hilo wazo ambalo limekuja, litakupelekea kwa ujumbe zaidi. Ni nini kitafanyika? Moja, tatu, nne, kila kitu. Kila kitu. Kama kuna wakati mmoja niliwaambia hapo wakati baba amekufa, viongozi wanaenda kumchukua kutoka kule alikufia kule, wakaletwa kwa, nikawaona kwa simu hivi. Wakati niliona nikaona mmoja, nikaona mauti. Nikaona mauti kabisa. Kiongozi mkubwa. Kazi anayoifanya Kenya ni kubwa mno, hata kama hajulikani kwa kazi anayofanya, lakini kubwa sana. Na huwa nashukuru nikishaona hivyo, Mungu anasababisha napata confirmation. Unakuta mtu mwingine anaongelea kitu kile kile. Na ni kiongozi ambaye anahitaji maombi sana. Kiongozi kutoka Western, Maragoli.
Hata kumekuwa na nabii fulani alikuwa anasema hiyo kitu kuhusu huyo kiongozi kutoka Western. Akasema wamuombee sana.
Unaona?
Kwa sababu bado tunamhitaji.
Yes. Wakienda tu kuchukua baba, ni wakati tu niliona face hivi, nikaona next. Mauti iko huku, iko hapa. Na yeye akiondoka tu hivi state funeral tena inatangazwa. So tumuombee. Je, viongozi hawapati muda wa kuomba? Hawa jamaa kuomba ni noma. Tuwaombee sana. Anaweza collapse, anaweza anguka, mchezo mchezo tu. Pelekwe hosi, usikie tena hayuko. Lakini tunamhitaji kwa sasa hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mkubwa ambaye anamsaidia rais wa leo. Kazi ambayo anafanya ni kubwa kabisa. Ni wandani wa rais kabisa. Manake akaondoka, rais atakuwa ameisha kweli. Kuna wakati alibeba majukumu ya karibu ya kila mtu. Wakati watu walifutwa kazi, akapewa majukumu yote. So amefanya kazi kubwa sana. Ni silent man, lakini my friend, muogope huyo jamaa. Nampea saluti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wetu. Ni viongozi wetu. Viongozi wetu. Tunawapenda. Amen. Tunawapenda sana. Unajua wakati mwingine tukisema viongozi, unajua unaweza dharau. Wewe unajua maji, kama unakunywa maji ya tap, wewe unafikiri ililetwa na nani? Kulikuwa na kiongozi kama minister ambaye alifanya nini? Ikatokea tu kwa kwote mpaka tena akasema hata huku kwetu ifike. Na akaleta maji. So viongozi hao tunaowaona wana umuhimu mkubwa kwenye maisha yetu. Kwa sababu bado tunaishi duniani, tunawahitaji. Dunia haiwezi jiendesha yenyewe. Ama utakuwa tu unaomba alafu inajiendesha kila kitu. Tunaomba alafu wanafanya kila ambacho kinatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na tuombee kanisa sana. So, Mungu ni nuru, hakuna giza. So ukikuja kutuambia Mungu anaponya, tena anaua, eh? Kuna watu wakipata shida, ajali hivi, wamekufa na nini, kuna statement zinasema kwamba Mungu alijua. Mungu, tulikupenda lakini Mungu alikupenda sana. Mungu ameruhusu haya. Hizo statement wakati mwingine zinakuwa confused. Kujua Mungu huwa anajua jambo litatokea. Hakuna jambo hutokea duniani Mungu ati hajui. Kila jambo Mungu anafanya nini? Anajua, anakuwa aware. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa, si kwamba ni yeye anakuwa amesababisha jambo lile. Tuko pamoja? Si yeye msababishaji. Jambo mbaya likitokea, alijua litatokea, lakini si yeye msababishaji.
Na ukifuatilia unaweza kuta kwamba alipeana mpaka njia ya watu kufanya nini? Kuepuka, si ndio? Amepeana njia, amepeana signal zote. Kama wale ulisikia mtu driver akauliza, na kweli tutafika? So ilihitaji tu mtu mmoja aliye na ufunuo apokee na aseme jambo hili ni nzito, hii safari tu cancel, na iwe hivyo. Lakini kulikosekana mtu. Mungu huongea, wewe ukosa kuelewa namna ambavyo ameongea, Mungu anabaki tu Mungu, si ndio? So Mungu anataka sisi tukipata wokovu tupate kweli, tuelimike, tujue sauti yake. Sasa sisi kutojua sauti ya Mungu si shida ya Mungu. Ndio sababu baada ya kuamini Injili unahitaji kutafuta sana kujua huyo Mungu ni nani. Tuko pamoja? Sasa huwa si shida ya Mungu. Yeye akiongea ukose kuelewa, shida si yake. Amekupatia walimu. Sana kutarajia utakuja kanisani mapema na notebook na Biblia na kitabu na akili timamu. Mungu anakutarajia utakosa makusanyiko. Utatembea in one accord, si ndio? Anakutarajia ili ukomae, ufikie mahali ambapo una uwezo wa kufanya nini? Kumsikiza Mungu sawa sawa, si ndio? Musa alipata shida na Mungu kweli? Musa wameongea na Mungu kama marafiki, eh? Si ndio? Kama marafiki. Mungu anaweza mwambia Musa njoo. Kaa hapa. Musa aenda mlimani, wakae na Mungu, waponge, waongee. Unajua wakati mwingine mfanye Mungu kama rafiki. Wakati mwingine sema Mungu nakuhitaji leo, tupige story hapa. Pigeni story, muulize maswali. Muulize maswali ya maisha yako. Unajua shida, ukimwogopa Mungu atakuhudumiaje? Hebu nikuulize, ukiogopa baba yako physically, baba wa mwilini, atakusaidiaje? Unataka kitu, unaogopa kumwendea. Na ndio sababu sisi kama kwetu nyumbani watoto, wakati baba alikuwa amekuja Nairobi, sasa ndio anataka kutokea, atoke Nairobi, ametoka Nairobi amekuja nyumbani. So imefika wakati sasa kesho anafaa kuje, arudi. Anatuita watoto. Haya, kila mtu ajieleze. Yule my first born ambaye ninatarajia atalipuka, ataongea hata kwa niaba yetu, haongei. Natanganya kweli ila. Na hata ukiuliza ile atakwambia, mimi ndio nilikuwa active, naongea, nasema sina hii, sina sweta, sina kinyasa, sina vitabu. Nawaambia. Ndio hakuwa anaandika, lakini hapa alikuwa anashika kila kitu chenye mtu amemwambia ndiye ataenda kufanya. So ukimwogopa baba hawezi kukuhudumia. Utamlimit. Mpe Mungu access. Pende baba yako. Haleluya. Semezana na baba mara kwa mara. Unajua wakati mwingine watu wanasema Mungu anaongoza mambo ya roho, mambo ya mwilini Mungu hahusiki. Nani alisema hivyo? Mungu mwenyewe number one anataka uishi miaka mingi ili utangaze nini? Sasa hawezi kukulinda, hawezi kukuepusha na hatari, hawezi kukuepusha wakati umetekwa na sumu, hawezi kukuongoza namna ya kukula vizuri, uishi vizuri. Najua sayansi iko imepanga ratiba, balance diet. Unajua Mungu anaweza kuambia usile kitu fulani kimakusudi, akijua kitaathiri mwili wako na ufe mapema. Hamjui hilo? Fanuel Sedekia aliyekufa, kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Mwakasege, mtumishi wa Mungu Tanzania, anasema alipata ufunuo na akamwambia kwamba asema Bwana, soda weka kando. Kumbe jamaa anaendelea kukunywa sirini sirini. So baada ya kukufa ndio mtumishi akasikia, hala, jamaa alikuwa bado anaendelea kunywa soda aliyokatazwa.
Na aliambiwa hivyo kwa sababu ya health yake. Alikuwa mwimbaji, mtumishi wa Mungu. Ili akaekae. Mungu anajali sana mia kwa mia mambo yetu physically. Tuko pamoja? Mungu anajali vile unavyokula. Ako concern kama mtumishi wake. Ndio sababu mtumishi wa Mungu huwezi ishi kiholela holela. Kwani wewe hujui Biblia inasema kwamba tumenunuliwa? Biblia haisemi hivyo. Sisi sio mali. So karama yetu iko mikononi mwa nani? My friend, usijiendeshe, utakufa mapema. Mweke Mungu akuongoze vizuri vizuri. Wacha kusema unajua Mungu anatuongoza tu mambo ya rohoni tu, ni mambo ya rohoni yapi? Tangaza moja. Nafika 10 ya rohoni. Watu wasema hasema yenyewe ni yapi? Mungu anaweza kuambia usipande hili gari, panda hili. Kweli si kweli? Mungu anaweza kuambia usisafiri, usiende hiyo safari. Na ukisafiri basi safiri, lakini chakula ambacho wataleta wewe usile. Unajua nyoka tutakanyaka, viwe vya sumu tutakula. Unajua sumu ambayo unakula ukijua ni sumu itakuua. Hata afadhali yenye hujui. Maana kuna wale ambao wameshuhudia mara kadhaa kwamba wamekula sumu bila kujua. Lakini Bwana aliwaambia baadaye, chakula ambacho ulikula kilikuwa na sumu. Baada ya kuwa ameshakula. Mimi stima nimeshika live. Nikiwa na kisu iko live. Baada ya kumaliza mwenye tuko, Akamu, mwende muulize Akamu. Akamu akauliza, yeah, pastor, ala. Kwani unatumia kisu kwa stima? Tukapaki vinywa wazi. Kangemi, kama stima inatusumbua, kuna mahali kwa ukuta hapo tulikuwa tunatengenezea pale. Na kisu, unaelewa hii kisu yenye iko na nini ya chuma hii itapitisha moto. So usione shimo. Nilisikia mtumishi mmoja alisema yeye hawezi liwa na simba nini na nini, akaajiriwa akakulwa na simba, akamrarua. Usione moto alafu unasema unajua nina Yesu ndani yangu, my friend. Nyoka watakuja, tutakanyaka nge, sijui watu tutafanyaje. My friend. Saa hii jaribu makaa ya moto. Uweke hapa chini akwambie kanyaka, alafu useme mimi nina Yesu, nikikanyaka itapoa. Jaribu. Uone vile utatoa mguu ukifanya fanya hii. Na Yesu ako tu ndani yako bado. Bwana Yesu anajali sana maisha yetu. Haleluya. Na huu mwaka nataka utembee hivyo kwamba Baba anajali maisha yangu physically pia. Tuko pamoja? Wewe ni mdada mfano, unataka kuoleka na unaomba Mungu akusaidie kukuongoza katika hilo eneo. Huwezi shuka nywele vizuri. Umenyoa, umekaa mwanaume. Unasema nitapatana huko na mtu. Wewe tuache mchezo. Kama unaomba Mungu pia na jiweke vizuri. Baba akiangalia anasema yes. Unajua Mungu anaweza kuambia hebu wacha hii nywele ikae vizuri. Hiyo ndio itakuzuia. Kwani Mungu hajui? Anaweza jua kile kitaleta kikwazo na kuambia tengeneza hiki kwanza. Unaomba mtu mzuri, tabia huna. Unaomba upate mume mzuri ama mke mzuri na we mtu sio msamaha. Kaa kwenye eneo la kujifunza msamaha. Na hilo ndio Mungu atakuleta kwanza. Ujifunze nini? Msamaha. Ndio uingie kwenye wewe ukijua tu kama uko hapo hujaoleka na hujaoa na unajua ukikosewa una hasira kali kali. Usamei mtu hivi hivi. Kwanza enda kwenye shule ya msamaha, ujifunze kuachilia watu na kuwasamehe. Alafu sasa ufikirie hiyo mambo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ni sawa na kuwa unatafuta kazi ambayo hujajifunza. So unatakaje muujiza? Naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Kwa kazi ya wenyewe, kampuni. Uko serious. Acha tuachie pale.
Tutaanzia hapo hapo tu. Tutaanzia hapo. Tutakuja na part 1C. Part 1C. Tunaposema Mungu anatuletea watu kwenye maisha yetu this year, lazima ujifunze namna ya kukaa pia na maana atakuleteaje wakati wewe kukaa na watu ni ngumu. Ukikaa na huyu mmekosana, mkikaa na huyu mmekosana, mkikaa by the way, kama wewe ni mtu wa aina hiyo na uko hapa rekebisha. Hamwezi kaa na mtu muda mrefu, mmepikana, mmekosana. Rekebisha. Mungu anatumia watu kwenye maisha yetu.
Nimekuwa nikisikiza mtumishi Damina hii wiki imeisha. Na fundisho yenye nilikuwa nasikiza, akawa na insist sana ya kwamba watu wanatembea na belief ya kuwa wanapitia kitu fulani sababu ya kitu fulani katika jamii, whereas tabia zao wenyewe ndio zimewasababishia hiyo tabia. Ambayo anasema rekebisha kwanza tabia zako, then ufuate kile unataka.
Mungu wetu ni mwema, atatusaidia tukiwa watoto wazuri. Tunahitaji watu wa msaada. Amen. Glory to God. Mungu amekutubariki. Mungu ni mwema kwetu. Asante pia kwa muda wako mzuri. Asante kwa ajili ya kuwepo hapa. Kuna watu wanajaribu sana, wakikaa tu kwa ibada, huyo yani si rahisi achomoke. Anakaa tu kwa ibada mpaka fundisho linaisha. Kongole. Ashukuriwe wewe pia. Hello. Tunaelewa, eh? Na wasalute, eh? Kuna wengine wanaenda nje sijui ni mara ngapi. Na mnitafutie mtu pia anaangalianga nijue kila mtu anayeenda anakuwa anaenda kufanya nini. Kuna wale wanaenda nje kwa sababu ya sababu zinaeleweka. Wengine unashindwa tena huyu. By the way, tukiwa hapa ubiri tunaonanga maneno. Si ndio wakina Matthew? Margaret bwana, si mnitetee. Mna enjoyingi? Wakati unahubiri mtu anafanya movement. Una enjoy Matthew really? Si unakuwa na mawazo na hata huyu pia hata yeye anaenda. Tutakuwa watoto wazuri this year, si ndio? Tutakuwa watoto wazuri tu. Nafikiri hatuna mengi. Leo tuna viongozi wanakaa, si ndio? Alafu matarasa next week, eh? Tunaanza next week. Tuko na kitu kingine kweli? Huh? Next week kuna kitu kingine itatuzuia? Acha tuanze matarasa pia. So leo tuko na viongozi wanabaki. Huduma, wape kuona kile ambacho kinatakana kufanya kwa ajili ya kazi yako Bwana Yesu. Baba, wapanue, wasitishe katika hali yao ya mapato pia katika jina la Yesu Kristo. Wasikose, wasikose katika maisha yao. Naachilia nuru katika mioyo yao, katika maisha yao, katika mikono yao, wakashika vitu vikubwa kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana watakuwa na mtazamo kwa ajili ya huduma, watakuwa na mzigo ndani yao kwa ajili ya huduma, watakuwa na malengo, watakuwa na makusudi kwa ajili ya kazi yako mahali hapa katika jina la Yesu. Hawatakata tamaa, hawatachoka katika kazi hii, bali kila wakati watakuwa wanasikia kuendelea kufanya, kuendelea kufanya, kuendelea kufanya katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa ni mfano mkubwa kwa wengine, ambapo Bwana utajifunza kupitia wao kwa ajili ya kusimama na kufanya kazi yako katika huduma. Na wabariki na wajengea ulinzi katika maisha yao wanapokutumikia.
Wacha Bwana wakaone wepesi wa kutumika, wakaone wepesi, upenyo katika hali yao ya kutumika. Wasione mzigo mzito, wasione hali ya kuchanganyikiwa. Kuwe na nuru ya kutosha kwenye mioyo yao, kwenye mbele yao wanapopanga na kukaa kufanya mambo, kupanga kwa ajili ya kazi hii ya ujenzi wa kanisa. Pokea sifa Bwana Yesu, na wabariki kama mchungaji wako katika jina la Yesu. Na wapa kibali cha kufanya hiyo kazi katika jina la Yesu. Waongezeke, wapanuke kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na urahisi, kuwe na urahisi kila wanachokipanga. Hakuna uzito, hakuna hukumu, hakitajifuta, bali kutakuwa na urahisi wa kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea, tuseme amen. Hebu tusimame wengine tuombe, tumalize twende. Ni tukae. Oh, Sister Rebecca aliomba na Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, ni asante kwa ajili ya neema hii na nguvu zako katikati yetu. Baba, ni asante kwa ajili ya ukuu wako. Nabariki jina lako, nabariki neema yako mahali hapa Bwana, natangaza fadhili zako kwa ajili ya maisha yetu. Baba, ukatukuke ukaonekane. Milango zinafunguka kwa ajili ya maisha yetu, milango kwa ajili ya kifedha, milango kwa ajili ya mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo. Unaondoa magonjwa, unaondoa maumivu katika miili zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, unaleta upenyo, unaleta faida katika maisha yetu. Tunakuita ukatamalaki kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kila mmoja. Angalia watoto wetu Bwana, neema yako ikawe juu yao. Walinde, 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 wafanikishe katika jina la Yesu. Kwenye masomo yao wakapate kukuona. Asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya wanaofanya kazi, biashara. Baba, ukatukuke ukapate kuonekana katika kazi za mikono zetu katika jina la Yesu Kristo. Ambao wameajiriwa wapate kukuona pia katika kazi zao. Kibali chako kiwe juu yetu katika jina la Yesu. Maeneo ambayo tunaishi Baba, nayaombea ulinzi katika jina la Yesu. Nakataa mioto katika sehemu ambazo tunaishi, sehemu za biashara, sehemu za kikazi, sehemu za makazi, sehemu za nyumbani. Nakataa mioto, nakataa mikasa ya mioto katika sehemu ambazo tunaishi katika jina la Yesu. Iwe ni biashara, iwe ni wapi, iwe ni bora, ni sehemu ambazo tunahusika, natangaza kwamba zimelindwa kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Yes, yes, mikasa ya mioto, mambo ya mafuriko kwenye sehemu ambazo tunahusika, Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Naomba ulinzi na neema katika jina la Yesu. Naomba ulinzi na neema katika jina la Yesu. Baba tukuka, Baba onekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba dhihirika, dhihirika, mkono wako katukuke Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunabariki Kenya, tunabariki viongozi, nabariki watumishi wako Bwana, mababa zetu wa kiroho, watangulizi wetu, ninawabariki katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mauti inayowakotolea macho Baba, tunaomba waepushe, uwalinde. Tunatamani kukaa na wao, tunatamani waendelee kutumika na kufanya kazi yao. Wana umuhimu mkubwa katika taifa letu, wana umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Baba, ninaomba na kupokea kwamba utawalinda, utawaponya magonjwa, utawalinda maisha yao katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Baba, ni asante, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Makusudi ya adui, vita anazoinua juu yetu, hizo vita tunaziweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Hizo mishale tunaweka chini ya miguu zetu katika jina la Yesu. Wale ambao wanakuja mbele yetu wakiwa si walengwa, wakiwa si wale ambao Bwana wewe umekusudia, hawatakaa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale umekusudia watakaa kwetu, watakaa na maisha, watakaa kwenye maisha yetu, wataambatana nasi kwa sababu Bwana umekusudia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya mipango zetu, kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila hitaji la mtu aliyoko hapa leo, hilo hitaji lipokee majibu, hilo hitaji lipokee majibu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ulichokuwa unatafuta ukipokee kwa jina la Yesu. Ulichokuwa unakitaka ukipokee kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Milango zilizofungwa kwenye maisha yetu nazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Milango kwa ajili ya mafanikio. In the name of Jesus. Milango kwa ajili ya kupeleka injili. Milango kwa ajili ya kueneza injili. Hiyo milango naiweka wazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mauti mahali hapa hutakaa. Mauti mahali hapa hutakaa. Hakuna mahali pako hapa. Yesu amekwisha shinda katika jina la Yesu. Yesu anatutawala hapa. Tunaombea watu wetu, familia zetu kule nyumbani, familia, watu wa maisha, walio kwenye maisha yetu, tunawabariki na uzima, tunawabariki na afya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Makusudi ya adui, anachokipanga, anachokusudia, nimekifuta kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya Bwana, natangaza fadhili za Mungu, natangaza uwepo wake, natangaza nguvu zake zikatende kazi katika maisha yetu. In the name of Jesus. Ulichoanzisha kwenye maisha yako hakitakufa. In the name of Jesus. Hata kama huoni matumaini, hakitakufa, kitaishi katika jina la Yesu. Yes. Wewe ambao umekuwa ukiombea watoto wako wafanikiwe, hawa watoto watafanikiwa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Maana ni mama amekuwa akiombea watoto wake wafanikiwe, wafanikiwe. Huyo mama yuko hapa leo hivi. Hawa watoto asema Bwana kwamba mkono wake uko juu yao katika jina la Yesu. Atawafanikisha, watatembea katika nuru. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hawa watoto hawatapotea. Hawatatembea kama watu wa dunia. Wataambatana na Mungu. Wataambatana na Mungu. Wataambatana na Mungu katika jina la Yesu. Na watakuwa msaada kwenye maisha yako. Watakushika mkono. Watakushika mkono. Wataondoa aibu kwenye maisha yako. Wataondoa aibu. Wataondoa aibu. Mungu atawatumia kukupangusa machozi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Baba, ni asante. Oh Jesus, we glorify your name. There is none like you. Thank you our Father Lord. Wewe ni Baba, Baba wa utukufu. Mahali hapa umetukuka Bwana. Mahali hapa kuna msaada wako. Mahali hapa kuna makusudi yako. Mambo makubwa umeyakusudia mahali hapa. In the name of Jesus. Wala ambao Bwana unawaunganisha mahali hapa hawatapotea njia. Hawatapotea. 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 Any destiny connectors ambaye anatumwa kwako hatapotea kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ambaye Bwana anamtuma kwako kwa ajili ya maisha yako hatapotea njia, hatakuwa confused, atafika, atafika, atafika salama.
Kila ambaye Bwana anamtuma kwako kwa ajili ya maisha yako hatapotea njia, hatakuwa confused, atafika, atafika, Atafika salama.
Kila yeyote Bwana anamtuma kwa ajili ya watoto wako hatapotea, hatazuiliwa, atafika, atafika kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya watoto wako hatapotea, hatazuiliwa, atafika, atafika Kwa jina la
Yule Bwana anamtuma kwa ajili ya huduma yetu atafika, hatazuiliwa, atafika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye Bwana anamleta kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuinuka kwangu, kwa ajili ya kuendelea kwangu, kwa ajili ya kusimama na mimi, hatafika, hatafika salama, hatafika salama bila kuchelewa, hatakuja wakati wake. Wote Bwana ametuma wanishike mkono, wote Bwana ametuma wanisongesha hatua nyingine, watafika salama, watafika salama, watafika salama katika jina la Yesu. Ninawataisha Wafike salama. Ninawataisha, ninawaombea wafike salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msaada wa Mungu kwa maisha yangu hautazuiliwa, hautazuiliwa, utanifikia kwa wakati wake, utafika kwa wakati ulioamriwa. Wa msaada wa Bwana ambaye anautuma hautazuiliwa na chochote na yeyote. Utanifikia, utanifikia kwa wakati wake katika jina la Yesu. Hiyo nuru Bwana ameweka juu yangu, ni wakati sasa ikaanze kung'aa, ni wakati sasa ikaanze kung'aa, ni wakati sasa ikaanze kung'aa. Muda mwingi, miaka mingi nimekaa ufunguni, nimekaa ufunguni, sionekani, watu hawanijui kwa sababu sionekani. Sasa kile kifuli kiliokuwa juu yangu, kila kifuniko kiliokuwa kimenifunika kinaondolewa, kinaondolewa, kinaondolewa na Bwana, kinaondolewa na Bwana, kinaondolewa na Bwana, kinaondolewa na Bwana. Kila kifuniko kilichofunika kazi yangu kinaondolewa. Kifuniko cha huduma kinaondolewa. Kifuniko juu ya kazi, kifuniko juu ya jamii yako, kifuniko juu ya ndoa kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa. Napelekwa kwenye maandiko. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia wakati wa Daudi. Huyo mtu alikuwa amefichwa na akafichwa muda mzuri kabisa, akawa anateseka, anakonjeka, anaumia, lakini Biblia inasema alikuwa amefichwa kwa bedroom miaka akiwa tu pale. Kuna mtu anamtambua, kuna mtu anamuona, kuna mtu anamjua, kuna mtu anamjali. Lakini ilipofika wakati wa Bwana, ilipofika wakati wa Bwana, ilipofika wakati wa Bwana, alitolewa kwenye bedroom. My God, huu ndio mwaka wa kutoka mahali ambapo ulikuwa umeahidiwa, umefichwa, mahali ambapo ulikuwa uonekani, mahali ambapo ulikuwa uko watu ni kama hawakujui, hata kwenye familia ni kama hujulikani. Oh my God, labo shakaya repela naso prakia mandos releleba shakaya dabanda. Huu ni mwaka wa kutolewa kwenye maficho. My God, zalamando sakaya. Yes, watu hawakutambui, watu wanafaa kuja msaada kwako, lakini wanaenda kwa mwingine kwa sababu hawakujui, hawakutambui. My God, ramosa paya lekataya rekuta malanda sote riko moshakaya balade. Watu mikono zako, kuna kitu Bwana anataka kutenda kwenye maisha yetu. Kuna kitu Bwana anataka kutenda kwenye maisha yetu. Kuna kitu Bwana anataka kutenda mahali hapa sasa hivi. Rako shakaya daba zelena mako shakadala baradea zoloba shekelelebezia pakuta kabanda reketelebezika pakota rikalabada. Wakati wa Mungu umekufikia, wakati wa Mungu umekufikia, na amri imetoka kutoka juu kwamba ukatolewe katika hiyo hali, utolewe katika hiyo majira, utolewe katika hiyo hali. Lamosakaya relekebeleda zololabakayata kabarados releyedelebesika balando sakayaba ringida balando sapariadia yeyelesi kataya bando sakarabaladia zobrosha kalabadaya. Amri ya Bwana imetolewa na unatolewa kwa jina la Yesu. Yes, lazima utafanikiwa, lazima utafanikiwa. Utaanza kuona mambo ambayo hujakuwa ukiyaona. Kuna maono utaanza kuyaona, kuna ndoto utaanza kuziota, ndoto zilizokuwa zimepotea, maono uliyokuwa nayo yakapotea, yanarejeshwa tena. Lako shalabades relebesha kayada ranosa kaya balate. Kuna mambo ulikuwa unaanza kupanga, ghafla yakapotea, uyaoni tena, hata uyafikirii, ni kama yalikuwepo, ni kama hayakuwepo. Lakini kile Bwana anaangusha juu yako My God, Ramashakosa katayalaba rikitalamasokotalabataya. Kuna wengine walikuwa na moto wa kuhubiri, huo moto ukazimika. Walikuwa na moto wa kusonga mbele kihuduma, lakini huo moto ukapotea tena. Huo moto unaamushwa, unaakishwa tena kwa jina la Yesu, kwa ajili ya huduma. Huu ni mwaka wako. My God, my God, my God, my Jesus, my Father. Yes, huo moto, huo moto kuelekea utumishi, kuelekea kutumika, kuelekea kutabiri, kusema kwa lugha na kutabiri. Huo moto ulipotelea wapi? Unarejeshwa tena na Bwana. Yes, kuna mwamsho mpya, kuna mwamsho, kuna mwamsho, kuna urejesho, kuna fufio ndani yetu katika huduma. Lako shataya relesepeletakaba rokoshakatalabata zelebeshakayabalata rokotalabataya. Kuna utendaji wa kiungu na tayari kuna malaika wameshuka hapa, wamechacha kila mahali kwa msaada wa kiungu. My God, my God, rabosha labadaya. Utahisi mambo ya ajabu, utahisi nguvu zinakushukia. Oh my God, utashindwa kustahimili, utashindwa kusimama kwa sababu kuna nguvu za Bwana tayari zimeachiliwa na kuna mambo Mungu anafanya sasa hivi. Lekopokoshakata relepeketekepeshakataya roshakayamante. Kuna wakati unasimama unakuwa unawaka moto wa kuhubiri, lakini ghafla huo moto unazimika tu, unazimika tu. Unajiuliza, kwani kumekuwaje tena? Ehe, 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 ehe. Huo moto unawakishwa, unaamushwa, unaamushwa, unaamushwa. Huo moto, moto wa kutabiri, manabii kanisani. My God, lamosa paya relena kuta lesuka paya releko shakayamante rikatatatalabasaya rekepeleketea. Palipo manabii mwanga uko, palipo manabii haliharibiki jambo, palipo manabii watu wanajua kesho yake, palipo manabii watu wanajua mwaka unaokuja nini kinaenda kufanyika. Rakosa kaya labante lebezika parantus. Pokea kibali, pokea nguvu ya kutembea katika nafasi ya kinabii kwa kazi ya huduma in the name of Jesus. Lebo shakaya radabashanto lekaba zolona mande lebezika rabashanta labakaida robonta kabala dela sukaya mante lebesia papa. Umekuwa ukitamani kutembea kwenye ofisi ya kutabiri. Lenosa kayanante lebezika praaita kabaya lonta kabaria nose kepela niska paria. Kuna moto ndani ya watu mahali hapa. Kuna moto, kuna moto wa kutabiri. Kuna moto, kuna moto wa kutabiri. Utaanza kutamka maneno, utaanza kutabiri, utaanza kutabiri, utaanza kusema mambo, na hayo mambo yatafanyika, utayaona, yataonekana kwenye maisha ya watu. Likosa kaya manto leparia tela das kapaya. Pokea ujazo wa Roho sasa hivi. Mantos kapa rikamoto koprashta palide sekete ranosa palata kapala repelenika taya pato za kapara. Pokea kujaa Roho sasa hivi. Rinosa kapalante rinopa katala palete rikipa katoko poshelepanta ranose kepelenta rimonto koprosa praashta rikapapapapapa. Pokea uwezo ndani yako, pokea nguvu za kutabiri, kusema mambo ya roho, kutamka mambo yaliyofichika, kutoa mambo katika ulimwengu wa roho na kuyaleta katika watu wa kizazi chako, kutoa lugha za rohoni na kuzileta katika lugha zinazoeleweka. Pokea huo uwezo, pokea hizo nguvu, pokea uwezo, pokea hicho kibali, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema in the name of Jesus. Lanosa taparatela kapaya zolosha kayaratabaya. Macho yako yaanze kuona na kufunguka sasa hivi. Rikita nosa palante kepela remonto kopra dikatamando renosi kapra anke tela pantra Retapalonte kapraanta likopoko shakatakapa. Unahitajika kwa huduma, unatakana kwa huduma, kanisa linakuhitaji, lazima utasimama. Rakosa kaba rekepeyekepeshete. Kutabiri itakuwa kazi yako, itakuwa kama hali ya kawaida tu, utaona ni jambo ambalo ni nyepesi mno. Ranosa kapala, utaona mambo katika ulimwengu wa roho. Funguka, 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 pokea, pokea hiyo laini ya kiroho, pokea laini za kiroho. Mato kapala repeleteke peleta, hii anointing ianguke juu ya watu. Repeleko shakataya, haya mafuta anguke juu ya watu. Repeleke palata, mafuta kinabii, prophetic anointing. Repakata kapataya, repekepeketekepelete, rekepakata kapalata, pokea mafuta juu yako. Saloma kutaya mate rekelepeke seketalapaya ronoska paladia repeke peke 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 pe. Bwana anawatafuta hawa watu rekepelepeketea. Inua tu mikono zako rakata na palatos repepepepepepe rakata la pakata lapa zelekotokopolekepelete rantokopra ashtalamande rikapapapapapalantosa rikapapapapapapa. Pokea hiyo neema kwenye maisha yako. Rekotalapaya repeleneketaya rikopoko shakata repeke peke peke pe. Roho Bwana yuko hapa, Roho Bwana yuko hapa, Roho Bwana anatembea hapa, Roho Bwana anatenda kazi mahali hapa, Roho Bwana anatiririka, Roho Bwana anatenda, anahudumia watu wake. Reketa kapa zolopa kataya repepepepepepe rikapapaposha kayatapa. Hutumiwa na Bwana, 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 hutumiwa na Bwana. Zalosha kayaba releketelebesheketaya palatosa rapaya zeleprantosa kapala. Inua tu mikono zako, maana Bwana anakutafuta wewe, Bwana anakutafuta wewe, Bwana anakutafuta wewe. Malusha kapaya lekela baluta zoloprashta kapanta. Kuna mtiririko wa mafuta, kuna mtiririko wa mafuta ya Bwana, anointing of the Lord, prophetic anointing inatembea katikati yetu. Rakapalatapa, isikupite, usiende kusema natamani, wakati ambapo inaachiwa wewe unakuwa hauko aware, unatembea na kuipokea, unachota hayo mafuta ya kinabii na wewe unatembea nayo kwa ajili ya kutumia watu wa Bwana. Sakata yapa ropoko shakatapa repepepepepepepe sheketetepeketalapata rekepepepepepepepe. Chota hayo mafuta wewe ukayatumie kwa ajili ya watu wa Bwana, uyatumie hayo mafuta kwa ajili ya kizazi chako. Oh my God, shakolataya relebelebelebeletesh rakapayalapata. Palipo manabii haliharibiki jambo, palipo manabii watu hawaishi gizani, palipo manabii watu wanapata matumaini ya maisha yao. My God, zolopakayataya palash zolopakayatakapalataya, isikupite hii. Ndio hiyo inarudi tena, inarudi tena, inaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Malosapaya. Yes, yes, inua tu mikono zako, macho talapaya, uchae hii sasa lekopayate. Yeah. Ndio hiyo mafuta tena ya prophetic ya kinabii inamwagwa mahali hapa. Shokokoko shakata repepepepepepe sheketetepelepe rikapapapa sheketeya repepepepepe. Pokea hiyo, pokea hiyo, ina nguvu mno. Shalalala pashake repepepe talapaya reketelebesikamando sakaya ranosapi lakaida baruta lemonta rakuna malashta rekepeledianos salabayadabayatos. Bwana anaimarisha kanisa. Leko shalabali zilanos kapa kirina monta kaparia zelia monto koprashikataya. Kanisa linatiwa nguvu. Yes, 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 yes. Kanisa linatiwa nguvu. Tumekuwa wadhaifu kwa muda. Yeah. My God. Wa udhaifu. Wa udhaifu. Watu wametembea kwenye madhaifu. Bwana anatutia nguvu sasa hivi. My God.
My God. Shakalaba. Shelebelebelebetaya. Selebelebelebetaya. Unatiwa nguvu kanisa. Unatiwa nguvu kanisa. Unaimarishwa na unawekwa imara kanisa la Bwana mahali hapa. Zalayalaba. Ralakoshaladaba. Zelelelebe shaladaba. Roloko shaladaba. Silalalamantelebesiata. Rikalalamon rashtalalebe sitamando salabada. Shelelelele sheleleleba sorolo shata. Zolo shalalala silia lalos. Rako shalalala be selelebele lidadaya. Lebekelelebo shalada basuna balados. Zako yataya mako sheke palada kabaya. Kuna watu kadhaa Bwana anawatafuta hapa, inueni tu mikono zenu. Maloko shakabaya. Rebelelebeleko shakadaya. Kuna kitu Bwana anataka kuachilia juu yako. Mangrashtes. Mangro shtahalia tuske paria. Mangro sheledia supai letina mos praashta. Relekina mos kapatra kepeli. Runa mongro tosataya meleska pai. Ketos kapato koposhati. Rika tata teleka toko tata ashta. Unaweza ukafungua tu kinywa chako, achia ujazo wa Roho. Manto kepakusa rinatupa kekikuka ashta ante leto sapari kike kakina tos. Utasikia ulimi wako unakuwa mzito. My God. Riki papos sapapa lekitamos rinano sapa releleo shekikapanto kopos rilananasata lelelebo shetelabankrati ristanto koposa kaya kalos tiapa repelatika koska hariati retetete pa sopori kataya mangrostosa pa letetesa kataya rimunda kapala. Yes. Kuna watu watatu hapa Bwana anawatafuta. Masokoposheletaya rika palakoskepela loprokosheketaya. Fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako. Partake, uwe partake wa hii neema, uwe partaker wa hii neema ya kinabii. Malosa rakuna maleke tela paruna soto. Oh my God. Three people, three people, three people. Watu watatu, watu watatu wamebaki. Mando sekeparia. Rinonos, rinonos, rinonos. Chota katika hiki kisima. Malo shakapa. Zelelelebo shakataya. Rekepelelia nosa paranos. Rikapapalos kaparia. Nose telina nos. Rikapapandos keperia. Rokopole kepeletia. Kama unahisi ni wewe, fungua kinywa chako. Mako shakapala. Zele shaka loto kaperia. Nosa para. Linos kepanto koposha la paria.